Uchungu unasababisha kifo, hasira inasababisha kifo, ghadhabu inasababisha kifo, matukano yanasababisha kifo. Watu wanaoongoza kwa kufa ghafla na watu wanaoongoza kwa kuishi maisha ya taabu na shida ni watu walio na uchungu ndani ya mioyo yao, ni watu walio na visasi ndani ya mioyo yao. Ana uchungu kwa sababu alitukanwa, ana hasira kwa sababu aliachwa, ana ghadhabu kwa sababu aliachwa. Watu wa namna hii hata wakipelekwaga mahospitalini kupima huwa wanakutwa hawana ugonjwa. Wanasahau ya kwamba ugonjwa walionao ni uchungu, hasira, ghadhabu na matukano ndani ya mioyo yao. Watu waliokuja kwenye maisha yako ambao umeachana nao usiwang'ang'anie. Hauwezi kujua Mungu aliwaondoa kwa makusudi gani. Huenda shetani aliwaleta waje wakuharibie maisha yako, lakini ukazoeana nao ukapendana nao, lakini Mungu ameamua kuwatoa ili akusaidie wewe, lakini wewe unawang'ang'ania hao watu watakuumiza. Mungu huwa anatumia watu kumuinua mtu, lakini pia shetani huwa anatumia watu kumharibia maisha mtu. Sasa Mungu anaamua kuwatoa watu wa namna hiyo, haijalishi ni mpenzi, ni rafiki, ni ndugu. Mungu akiamua kumtoa, kama anaona anakupeleka kwenye mambo yasiyokufaa, anamtoa. Na watu wa namna hii, watu huwa mnapendana nao sana. Yaani watu ambao wanakuja kuharibia maisha yako ndio watu ambao unapendana nao sana, yaani unakuwa na ukaribu nao sana, na ndio watu ambao huwa wanaacha makovu ndani ya mioyo ya watu, wanaacha machungu, hasira na ghadhabu ndani ya mioyo ya watu. Achana na hao watu ambao Mungu ameamua kuwatoa maishani mwako. Hauwezi jua Mungu aliwatoa kwa kusudi gani.